Tutaomba tena mbele tunaendelea, wapendwa, acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunainua jina lako tena kwa wakati huu, kwa saa hii nzuri ambayo umetupatia kuwa mbele ya meza ya chakula cha kiroho. Neno lako ni kweli, neno lako ni nguvu yetu. Acha maneno yako iwe baraka tena kwetu kwa siku ya leo. Bariki wapendwa ambao wamesikiliza maneno haya popote walipo, katika jina la Yesu. Mafuta yako yamiminike kupitia neno hili, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba, amen, amen, amen. Mungu akubariki wewe ambaye uko unatusikiliza mahali ulipo. Tena ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tuko tunazungumza juu ya mafundisho, mafunuo katika mafundisho ya mifano ambayo Yesu alifanya ama alifundisha watu. Tutasoma kitabu ile ile ya Mathayo 13 mstari wake, tutagusia mstari wa 26, wa 28 na 30. Acha tusome maneno yale haraka haraka. Biblia inasema hivi, 16: baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. 28, Biblia inasema akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. 30, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ya ikusanyeni ghalani mwangu. Ni neno la Bwana Yesu. Amen, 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 amen. Mungu akubariki wewe ambaye uko unatufuata, huenda na unayo Biblia yako pale. Tuwe na tabia ya kusoma neno la Mungu na Mungu atatubariki. Mafunuo katika mafundisho ya mifano. Tuko katika ule ule mfano wa magugu ndani ya shamba. Ni ile mfano tuko tunazungumzia, na Roho Mtakatifu bado ametuweka pale kusudi tuendelee kusikia ile maneno inatufunulia nini au inataka kutuambia nini. Maneno haya iko imetukutana katika kazi ya Mungu, mafundisho ya mifano au mafundisho ya magugu katika shamba imetukuta katika maisha ya kawaida pia, maisha ya huduma na maisha ya kawaida. Nikutaka kukuambia kama wakati unaposikiliza maneno haya uisikilize kwa makini na ujue kama ndani ya neno la Mungu kuko habari zetu, kuko mafunuo, kuko mambo ambayo tunahitaji kusikiliza na kupokea tunaposikia na kufunguliwa masikio ya kiroho. Sikia nikwambie, mstari wa 26, 28 na 30 tutaigusia juu juu tu tunapofikia kwa wakati, lakini kuna mambo fulani Roho Mtakatifu anataka kutuambia hapa. Mambo haya mtayaishi, watoto wa Mungu. Mafundisho hii ya mifano au mafundisho ya magugu, ya gugu katika shamba, upende usipopenda, utaikutana mu maisha yako ya kawaida, utaikutana mu maisha ya huduma yako. Labda Mungu amekupatia huduma ya uinjilisti, labda Mungu amekupatia huduma ya upastori, labda Mungu amekupatia huduma ya ufundishaji kama daktari wa neno la Mungu, labda Mungu amekupatia huduma ya profete ama nabii, labda Mungu amekupa huduma ya apostre, uapostro, huduma ya apotre. Hii mambo tutaikutana katika huduma ambazo tumepewa na Roho Mtakatifu. Sikia batoto ya Mungu, magugu katika shamba. Mambo haya mtayakutana, mtayaona, mtayaishi, kini mujue, mkuwe avize, mkuwe tayari mumeelewa, mkuwe tayari mumefunuliwa na neno la Mungu. Na kama mko tayari katika mumepata ufunuo tayari ya neno la Mungu, wakati mwingine yale ambayo yangekuwa mshtuko hayatakuwa mshtuko, yale ambayo yangeogopesha hayataogopesha, kwa sababu umepewa siri ya neno la Mungu. Sikia, kama Eliya leo tungemuona, takuambia habari ya magugu, magugu katika huduma, magugu katika maisha yako. Sikia, kama Eliya tungemuona leo, tungemuuliza nini ilifanya kwamba mpaka munasema mtapanda kwa mlima wa Karmeli. Angetuambia yale yaliyoendelea. Mambo haya yote ndiyo mambo ya magugu, kazi ya shetani. Najua Paulo tungemuona, tungemuuliza nini iliendelea kwa wakati wake ule, kwa huduma aliyokutana nayo, aliyokuwa akifanya, matatizo aliyokutana nayo katika huduma yake. Angetuambia iko mambo mazito alikutana nayo ambayo ilimfanya asikuwe na amani hata wakati alikuwa kwa prison. Kasema mpaka ndaandika tu, niandikie makanisa, kwa sababu environment ya makanisa ilikuwa mambo mazito. Kazi ya ibilisi, magugu haikunyamanza. Magugu ilikuwa kwa kazi, magugu ilikuwa katika hali ya kusonga ngano. Unajua kazi ya magugu ni kusonga, kukreye mambo ambayo inaweza kufanya ngano isiote vizuri na kuendelea. Ndio kazi ya magugu, kuleta confusion katika mambo. Sikia batoto ya Mungu, tunahitaji kukuwa avize kwa habari ya magugu. Paulo alisikia habari, akasikia huzuni, akaandikia Waefeso. Acha nisome ile kitabu cha Waefeso, mambo ambayo magugu ilikuwa inafanya. Niko nataka kuambia habari ya magugu, ni kazi ya shetani, ikamfanya aandikie kanisa la Waefeso. Na hapa utasoma kitabu cha Waefeso 4:31. Biblia inasema hivi, akabaambia se uchungu wote na gazabu na asira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Unaweza fikiri pamoja nami wakati mtu iko naandika hii kwa kikundi ambayo alijua iko mambo iliingia kuko ba philosophe à l'époque benye balikuwa wanazungurusha mafundisho ya kukreye ma confusion, mafundisho ya kuvuruga yale mafundisho ya kweli, na aba bote banafananishwa na magugu mkazi ya Mungu. Alafu Paulo akaanza kuonya kanisa, anabambia aseme, unajua uchungu, gazabu, asira, kelele, matukano na kila namna ya ubaya isisikilike katikati yenu. Iko roho ya shetani iliingia, iko roho ya giza. Magugu ilikuja kuzuia maendeleo au kuota kwa ngano, maendeleo ya plante mzuri isiendelee, magugu ilikia kuingia. Na Paulo akaanza kuonya kanisa ya Waefeso, angalisho, kuko mafundisho ingine mimi nakwambia, ikiingia inaleta uchungu. Mafundisho ingine kisikia inaleta gazabu, inaleta hasira, inaleta kelele, mvurugo, inaleta kila namna ya ubaya, inazusha. Hii njo kazi ya magugu, hii njo ufunuo ya magugu yenye iko hapa, ufunuo ya magugu kukia kuzuia. Kuna kikundi ambayo itaendelea, kuna huduma ambayo itasonga mbele. Uchungu kiingia, gazabu, hasira, makelele, matukano na kila namna ya ubaya inapoingia ni kuja kuzuia. Sikia nikwambie, kama Mungu amekupatia don, amekupatia don yenye uko nayo, unajua don anakupatia ile kitu yenye uko nayo ya kiroho, hautaepuka realite ya magugu. Kuna kitu Mungu ametia ndani yako. Sikia nikwambie, kuna kazi ya magugu. Magugu haiko mchezo. Angalisho na magugu, maana magugu ni kazi ya shetani. Kwa kila kile ambacho unajua juu ya maisha ya kawaida, hautaepuka realite ya magugu ya shamba. Maisha yako ya kawaida hautaepuka reality ya magugu shambani. Magugu iko kila mahali, magugu inafanya kazi kila mahali, na kazi ya magugu ni kufanya confusion, na kazi ya magugu ni kuzuia maendeleo. Angalisho na magugu. Sikia, hatari ya magugu ni kwamba magugu inapokuja inakuja kwa sura ya ngano, na hii ndiyo hatari. Ngano iko plante mzuri, magugu iko plante mubaya. Lakini wakati ngano inatoka na magugu inatoka, unaiangalia hautajua nini njo magugu, hautajua ngano njo nini. Nilipata neema ya kuangalia na kufuatilia picha ya magugu na ngano. Wakati natoka mubulongo, utaangalia matije ya hizi vitu mbili iko sawa kitu moya. Ni wakati yenye itaanza kutoa matunda, njo sasa utaelewa hii njo inatoa ngano, hii ndio magugu. Ukiona ile picha utasikia vinyi niko mimi nakwambia. Sikia batoto ya Mungu, Biblia inasema kwa Mathayo 7:16 aseme mtawatambua kwa matunda, kwa matunda yao. Sikia katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 11, Biblia inasema wengi watakuja kwa jina langu wakiwadanganya wengi. Siku za mwisho wako wa faux prophète, manabii wa uongo watatokea siku za mwisho na watadanganya wengi. Kunaongea habari ya magugu. Magugu haikukuwa siku ya wakati wa Yesu, lakini magugu wakati wa Yesu tu, lakini magugu inafuata mpaka siku za mwisho, wakati ambao tunaishi, wakati wa hatari, kama vile Biblia inasema magugu iko katika kazi, na hii ndiyo hatari, kwa sababu magugu inafanana ngano.
Saa iko inatoka inafanana ngano, saa matunda inaanza toka, njo unashituka, hey, hii moya haikukua hayo, ni ingine ingine hii. Hatari mlangoni, watoto wa Mungu. Mungu akusaidia kupatie mafunuo wakati unasikiliza maneno haya. Maneno haya inataka kusema nini? Manabii wa uongo watatokea. Kama kuna manabii wa uongo, ina maana kwamba manabii wa kweli wako, na kama manabii wa uongo na wa kweli wako, unahitaji kuelewa habari ya manabii na manabii, unabii na unabii. Nabii huyu anakuja na unabii, nabii huyu anakuja na unabii, na wote wanakuja na mwili, wanakuja bana aparetre kama manabii. Labda wewe ni nabii, sikia nikwambie, manabii watakuja na ngozi ya manabii. Utakuwa manabii wa kweli na manabii wa uongo, kwa sababu lazima manabii wanaoitwa magugu watokee, maana ni neno la Mungu, hatutaliepuka, ni kazi ya shetani. Labda wewe ni pasteur, manabii ama mapastors magugu lazima watatokea, kwa sababu ni siku za mwisho, kwa sababu lazima mapastori wa uongo watokee. Anaweza kuya na koti yake anavaa kama pasta na Biblia yake na idea ya kanisa, na unafikiri mchungaji huyu kabisa, lakini ameificha siri ya magugu. Ni mchungaji gugu. Angalisho na siku hizi wa ndugu, hatari iko, maana magugu itatokea katika ngano. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unafundisha neno la Mungu, magugu ya wafundishaji wa neno la Mungu watatokea nao. Wanakuja kama magugu, ijapokuwa wanakuja kufundisha neno kama kawaida, lakini wanafundisha, lakini wao wameficha siri ya magugu. Mafundisho yao ni inatoka kwa magugu, sio ngano. Ni mafundisho yanayopuliza elimu ya kishetani. Na wanapotokea kama hivi, unaangalia unasema, kweli hawa tumewapata wafundishaji wazuri, wana neno la Mungu, neno la kusaidia kanisa. Kwa kutokea hivi, lazima utakuwa mconfusion, isipokuwa Roho Mtakatifu akufunulia mbio mbio, confusion totale utaingia ndani. Wanafundisha na unasema kweli ni mafundisho ya neno la Mungu, lakini kwa sababu magugu imefichwa ndani, utakuja kukutana mafundisho yao inaanza kutosha vitu yenye exactement Paulo alionya kanisa ya Waefeso katika mafundisho. Mafundisho yao inaleta uchungu kati ya vikundi. Sijue ni kikundi gani, inaweza kuwa kikundi sijue nini, lakini unasikia mtu anafundisha, uchungu unatokea katika huduma. Unakuja kukutana ghadhabu, hasira na kelele na namna yote ya ubaya inatokea katika kufuatana na mafundisho ya wale ambao wanaitwa wafundishaji wa neno la Mungu, na kumbe wamefichwa kama wamejificha kama magugu. Magugu itatoka muhuduma zote, mwa ile ma 5 ministere yote yenye Yesu aliacha, hautaepuka magugu. Magugu itatokea. Sikia mtoto wa Mungu, magugu iko kila mahali, katika maapotre, waapotre wengine.
Mungu amewaita wafanye huduma, wamefanya kazi, wako katika huduma, lakini mtajua kazi ya shetani lazima ifunue maapotre wengine ambao ni huduma ni magugu imejificha. Batoto ya Mungu muwe na uangalifu. Baevangeliste wengine, waevangeliste ambao wanakuja kwa kazi ya Mungu, lazima magugu itainula wengine. Wanakuya, unaweza sema baevangeliste ya kweli, lakini ni magugu. Ndio maana Biblia inasema manabii wa uongo watatokea katika huduma zile zote kanisani ambazo Yesu aliacha. Manabii wa uongo wasiokuwa wa kweli watatokea. Ni kazi ya shetani. Magugu, magugu, angalisho na magugu katika huduma za leo. Mungu aokoe kanisa lake na magugu. Pewa macho ya kiroho uweze kujua nini hii iko hapa. Magugu hii iko nafanya kazi, iko magugu hii. Funguliwa macho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatari ni kwamba wale wanaomtumikia Mungu kwa kweli hawatakubaliwa kabisa katika siku za mwisho. Wale wa uongo watakubaliwa na watafuatwa kwa wingi, lakini wale ambao wako katika huduma za kweli hawatakuwa na soko. Batoto ya Mungu, jipeni moyo mnao huduma za Mungu, musiogope machallenge zenye munakutana nazo. Songa mbele ukihakikisha kwamba bado unatembea pamoja na Mungu, basi inatosha. Haleluya, haleluya! Acha nikutie moyo, songa mbele, usiogope, bado Mungu yuko pamoja nawe. Naleta huzuni, kolere, wakati unakutana uwanja inakamatiwa na magugu, ndio ziko zinafanya kazi, zinakia kuseme confusion. Pole sana watoto ya Mungu, mufunguliwe macho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Magugu iko fasi yote, inakuja kuleta kuseme confusion, inakuya kuzuia maendeleo, haitaendelesha batu. Maendeleo ya kweli katika mambo ya Mungu ni ile kitu inatubeba mpaka kutufikisha mbinguni. Magugu haiwapeleki watu mbinguni. Magugu itakusaidia uishie njiani. Magugu ni hatari, ni kazi ya shetani ya kupotosha watu. Sikia batoto ya Mungu, kama umepewa kipawa lazima ujue haitafanya kazi kwa urahisi, lakini Mungu wako awe pamoja nawe. Mungu akusaidie uendelee mbele na huduma uliopewa kutoka Mungu. Ile don yenyewe uko nayo kwa ajili ya kazi ya Mungu, asiwe mtu ataizuia, isiwe chochote kile kitakuja kuizuia. Katika jina la Yesu Kristo, ile huduma isonge mbele, ipenye na izae matunda makubwa. Haleluya, haleluya! Batoto ya Mungu, angalisho na siku hizi magugu iko nafanya kazi na iko munjia zote mu maisha ya kawaida. We dada mwenyewe biku siku moja batakuchumbia, labda biko wanakuchumbia sai, unaweza jikuta uko mu confusion ya magugu. Sikia ile siku yenyewe batakuchumbia, ule mwenyewe anakia kukuchumbia juu akuoe akuchunge maisha yako, hautakosa magugu zenye zitainuka.
Bafiancé magugu batatokea. Labda we kijana, bafiancé magugu batatokea. Ulishafanya choix yako, labda bafiancé magugu batatokea. Dada batakia kuchumbia, sikia, ukisha kubali fiancé magugu itatokea. Munahitaji kuelewa mambo haya, munahitaji kukuwa avisé na Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Angalisho, magugu iko katika maisha yetu ya kawaida kila mahali. Hata bakupatie promotion mukazi, ile ile saa unaipata, kuko ligugu linaota pale pale. Huyu njo nani kwanza? Ye njo nani? Tutaona ile haitawezekana, tutamwangusha tu. Magugu pale pale inaota na inaanza kufanya kazi, kufanya vita, kukuzuia. Lakini Mungu akusaidie katika njia zote kukutana na magugu. Penya usonge mbele kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye. Usizuiliwe na magugu, confusion ya magugu isikie kukuletea shida. Penya upite, usonge mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Sikia 26 aseme, wakati mbegu mzuri ilitoka, magugu nayo ikatokea pale pale. Mi nataka soma ile maneno mbio mbio, maana muda inakimbia sana. Acha nisome ile maneno mbio mbio. Mathayo 13, Mathayo 13. Oh mighty God, Mathayo 13:26, Biblia inasema aseme, baadaye majani ya ngano yalipoanza kuzaa yakaonekana magugu. Nasoma tena, baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana magugu, pale pale ikatokea. Unahitaji kujua, unahitaji kuelewa, mtoto wa Mungu, yakatokea pale pale. Unahitaji kukuwa avisé kama wakati wa mavuno, wakati ya kuonekana fruit, wakati yenye matunda inaanza kutokea, magugu lazima itaonekana pale, utaiona itaonekana, hapana kea. Wakati wa mafruits, wakati wa fruit. Haleluya, haleluya! Nataka kutakia wakati wa mafruits saa hii mu maisha yako. Mi nakubariki we mwenyewe uko nanifuata, iko wakati wa matunda, ikwe wakati ya matunda mu maisha yako katika jina la Yesu. Matunda ionekane kwa maisha yetu, iwe wakati wa matunda katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu iwe wakati wa matunda. Pokea hii baraka, tupokee hii baraka ya neno la Mungu. Wakati wa matunda ni wakati wa nyota kung'aa. Iangae nyota katika maisha yako, iwe wakati wa matunda katika jina la Yesu Kristo. Wakati nyota inang'aa, kila wakati shetani anataka kuitrouble, anataka kuitrouble na kuizimisha, lakini katika jina la Yesu nyota yako ingae, ingae, ingae sana, ingae sana, na iwalete wengine wengi kwa Yesu, waione nuru ya wokovu, wamrudilie Kristo katika maisha yao katika jina la Yesu. Sikia 28, Biblia inasema nini? 28 aseme, akawaambia adui ndiye aliyefanya hayo. Ma confusion iko matata, iko article indéfini. Mukifaransa anasema c'est un ennemi qui a fait ça. Sikia bitu ya magugu kila wakati, wakati mwingine kazi za shetani, hapana jali, iko mtu mwa alifanya vile. Usitafute kujua. Don't care, usitafute kujua. Unajua mpango ya shetani, jinsi shetani anafanya kazi, anatumikisha watu wengi kusudi ya kucréer confusion. Usiwe nani ndio anafanya hivi, lakini iko mtu moya, adui moya ndio alifanya vile. Acha aye na vitu yake, Mungu atamshughulikia. Weye utapenya, utapita, utaona utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sikia 30 ase muyaache yote yakomae na yakomae pamoja. Muyaache, usikuwe na haraka haraka kutafuta tafuta kurésoudre bitu.
Wepe hautaweza. Acha havyo vyote pale bikomae, ubiache bikomale, na wakati itafika aseme ile magugu wataifunga na kuitupa katika ziwa la moto. Hapa tena neno la Mungu inatufunulia kama ziwa la moto iko. Yesu alifunulia watu kama ziwa la moto iko. Hata mafundisho ya mifano alifunua ile maneno, ziwa la moto iko. Banduku, musicheze, muda yangu inakimbia sana, lakini ziwa la moto iko. Na mafundisho ya mifano Yesu amefunua ile maneno hange na ziwa la moto. Tena mafundisho ya mifano Biblia inasema ile kwa mstari wa 30 aseme na ngano ataikusanya ghalani mwake. Wale waliomtumikia Mungu katika maisha yao watakuwa katika maisha ya furaha pamoja na Mungu, mugala ya Mungu, watakuwa mbinguni katika utukufu wa Mungu milele na milele. Iko ahadi ya utukufu wa Mungu wa milele na milele. Yesu alifunua hii siku alikuwa anafundisha mafundisho ya mifano juu ya maisha ya magugu ndani ya shamba. Siku moja tutairizi mbingu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sikia maneno haya ya kubariki. Ubarikiwe wewe ambaye umesikia maneno haya. Evoliwe mukazi ya Mungu sawa ngano, hapana magugu. Usikuwake magugu mukazi ya Mungu katika jina la Yesu. Labda umepata neema ya kuingia mkikundi kimwe, unakutana iko kazi ya Mungu, usikuwe magugu, ujikute huko ngano, unasaidia ile kazi iendelee katika jina la Yesu. Watu wengine kazi ingine ikianza kazi ya Mungu anasikia huzuni, ingeharibika tu. Hapana, ile ni roho ya umagugu ile. Usikuwe magugu, kuwe ngano. Unapopata opportunite kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu na ubarikiwe, usonge mbele ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana kwa yale ambayo unayoyafanya. Hapana kuwaka magugu mukazi ya Mungu, muhuduma yoyote ukuwe ngano na Mungu atakubariki. Iko baraka sana watoto ya Mungu, mukuwe ngano ndani ya nyumba zenu. Kuko watu wengine banakuwa njo magugu mu nyumba yabo, evolution ya nyumba yake yeye ndio anakuwa magugu, anakuwa frein. Mbona confusion itoka mwa ile hali? Batoto ya Mungu, we ukuwe ngano maendeleo ya nyumba yako, ukuwe ngano juu ya maendeleo ya bwana yako na bibi yako, ukuwe ngano juu ya maendeleo ya familia yako, ukuwe ngano juu ya bale wenye biko karibu yako. Mungu akubariki, ukuwe ngano katika jina la Yesu Kristo, ukuwe ngano juu ya nchi yako. Batu wengine biko wanakuwa njo magugu mwinchi, wanaharibisha mainchi. Mungu akubariki na akufanye ngano katika jina la Yesu. Na kuombea ubarikiwe, na kuombea ukuwe ngano, na kuombea utukufu wa Mungu we juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema amene. Ubarikiwe na ufanane ngano, siku moja uishi katika utukufu wa Mungu. Amene, amen, amen. Haleluya! Asante Roho Mtakatifu.